Anayeuza supu ya pweza amekimbiwa na mke, cha msingi ni kujiongeza. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende, hii ni Benzi TV. Niko na mrembo mdada fulani hivi anaitwa Zau Lady. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Mzima?
Mzima.
Uko full?
Namshukuru Mungu.
E bana, Zau Lady, Zau. Hii jina imetoka wapi?
Ili jina ni muunganiko wa majina mawili, kwa hiyo ndio ikatokea hiyo Zau Lady.
Ilikuwaje?
Zau imesimama kama Zau, Lady kama unavyojua lady mwanamke. Yeah.
Ni mwanamke Zau.
Yeah.
Harakati za mziki zimekufanya mpaka umeondoka kwenye hip hop, umeamua uimbe. Kwa nini?
Ni kwa sababu nimeona kwamba na vipaji vyote naweza kuimba, naweza kurap, ila nikaamua kwanza nianze na huku kuimba, lakini kwa kurap sio kama nimeacha, pia na rap. Yeah, ila nimeona nianze nijaribu kutokea kwenye mziki, alafu baadaye then ninaweza nikabadilika.
Unaamini kwamba soko la hip hop halifanyi vizuri ndio maana ukaamua uondoke kwenye hip hop?
Hapana, sina imani hiyo. Wana hip hop wanafanya vizuri, ya, lakini nimeamua kwanza tu mwenyewe binafsi kuimba.
Harakati zako za mziki zilianzia wapi?
Harakati zangu za mziki zilianza tokea nipo shule ya sekondari pale, nilianzia kuimba huko, watu wakanielewa. Basi nikaamua niingie studio nifanye kazi zaidi.
Umesomea Tanga lakini pia umekulia Tanga, si ndio?
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa Tanga.
Yeah.
Waimbaji wa kike Tanga wako wachache sana, na imepata nafasi kuiwakilisha Tanga, kusimama kama mwanamke ambaye anaimba kutokea Tanga. Kwako likoje?
Namshukuru Mungu kwa sababu pia ni kitu cha kushukuru kwa sababu nimeona wanawake ni wachache Tanga, alafu mziki wa Tanga umekufa, kwa hiyo nimejaribu kufocus kwenye mziki ili niweze kunyanyua wengine ambao walikuwa labda wanaimba wakaamua kuacha, au walikuwa hawafanyi wakapata wakabe inspired kuingia kwenye mziki na kufanya mziki.
Hapo hapo, kwa nini mziki wa Tanga umekufa unasema, lakini wewe
Yeah, nasema kwa sababu tunaona.
sijaona kama mziki umekufa, kwa sababu naona kuna watu wanaimba, wanafanya vitu vingi. Unaposema mziki wa Tanga umekufa, kwamba wewe mwenyewe unaona kuna sehemu watu walitakiwa wafike lakini hawakufika. Nini walikosea hapa?
Sijajua labda wenyewe changamoto zao zilizokutana nazo kipindi wanaanza wakaamua kufanya hivyo, lakini mi naona kwamba mziki ni mzuri na mziki ni mkubwa, tunaweza tukaukuza, tunaweza tukauendeleza kwa mtu akiamua mwenyewe binafsi kufanya mziki, anaweza. Na mziki una faida ya kwa baadaye ukishakutoa.
Watu wengi wanasema kwamba wanawake wakiingia kwenye mziki wanakutana na majaribu mengi sana, mara wameenda studio, producers kama kuletea zile za hapa na pale, unajua mapromota na nini, unajua zile. Ushakutana na changamoto yote ya design kama hiyo?
Kwa kweli bado sijakutana nazo hizo changamoto, ila tuone tunapoendelea huenda zikaja kutokea, lakini
Kwako zikitokea utachukuliaje?
nitajaribu kupambana nazo kwa sababu studio kunahitaji hela, urekodi. Kwa hiyo ukiwa unaenda una kitu chako umeshakipeleka hapa, jamani nimekuja na hichi nataka kufanya kazi. Lazima wawe serious na wewe. Yeah.
Kila producer anakuambia bwana Zau, hela yako unayo, lakini mimi sitaki hela yako sasa. Mimi nimekuelewa. Kazi tutafanya lakini mimi nimekuelewa.
Sasa producer atakuwa na yake binafsi.
Nimekuelewa. Yaani nimekwambia bwana umekuja na hela yako nzuri. Nataka turekodi, lakini kutoka mimi nilivyokuelewa sitachukua hela yako, ila kuna kitu utanipa nje ya pesa. Nimekuelewa, yani kuna mambo fulani, mazingira fulani hivi.
Itakuwa ni ngumu kwa sababu ukizingatia kwa wakati
Na huyo ni producer ndoto zako, unatamani kufanya naye kazi.
atanipa changamoto sana kwa sababu ukizingatia wakati huo ni mahusiano.
Tutie kapuni. Tutie kapuni.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano kumbe umesema.
Yeah, ndio.
Una mpenzi?
Yeah, na yeah.
Uhakika. Bwana shemeji anamiliki chombo wewe. Sasa umecheka kazi yako mpya inaitwa Haya.
Ndio.
Nyimbo yako ngapi?
Hii nyimbo yangu ya tatu.
Ya tatu. Ya kwanza na ya pili ziliishia wapi?
Ya kwanza na ya pili zimefika kiasi fulani, japokuwa sio kule ambapo unapataka, ila natarajia hii iweze kufika sehemu kubwa zaidi kwa sababu ni pia yenyewe ni ya kwenda, yani inajieleza vizuri tu.
Unahisi ulikosea wapi mpaka ya kwanza na pili hazikufika ulipokuwa unapataka?
Pia ni kwa ajili ya kupush, yani sikuwa kwenye speed kubwa ya kupush kwa sababu wakati ule pia nilikuwa nasoma nini, kwa hiyo nilikuwa nakosa muda wa kupush kazi zangu. Ndio.
Nje ya muziki unafanya kitu gani?
Nje ya muziki nafanya biashara za cosmetics, nafanyia chuo uhasibu pale. Ya, kwa hiyo nikiwa kwenye chuo nafanya biashara, napata chochote kitu. Yeah.
Haya, hii idea ilitokea wapi?
Idea ilitokea studio. Ilitokea studio hapo kwa Kasimu, tukapata hicho kitu.
Kwa hicho.
Ndio.
Ulikuwa unamwambia baby, si ndio? Anakusumbua sana anakanika.
Hamna, kawaida.
Muziki una changamoto nyingi sana. Mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kwenye muziki unasema da kuna changamoto fulani niliipitia mpaka kafikia stage nikatamani kuacha muziki?
Kama nilivyosema mwanzo, sijapata changamoto kubwa kwa sababu ndo nimeanza rasmi, ila sijua kwa hapo baadaye. Ila kwa sasa hivi na be honestly bado sijapata changamoto.
Ni wasanii gani wa kike watatu ambao wewe mwenyewe unakubali binafsi?
Kwanza kabisa lazima nianze na Ruby. Nianze na Ruby, Maua Sama na Nandy. Yeah, nakubali.
Usha kufikiria kupata support kwa Ruby, kwa sababu Ruby ni mtoto wa Tanga pia kama wewe?
Kwa sababu bado sijakuwa na ukaribu naye, ila natumaini nikiwa na ukaribu naye nitapata chochote kutoka kwake kwenye muziki. Ndio.
Miongoni mwa wasanii watatu hivi ambao natamani kufanya naye collab.
Natamani kufanya collab na Nandy.
Nandy. Kwa nini Nandy?
Kwa sababu ndio yupo kwenye mzunguko sasa hivi. Kwa hiyo ndio.
Wewe unaangalia kwenye mzunguko, si ndio?
Yeah.
Sawa bana Zau, tuambie la mwisho ambalo unaweza kama mashabiki zako ambao wanakusupport kutokana na kazi zako.
Mimi ninachopenda kuambia kwamba wanipokee, nina vingi vya kuwaletea kwa mwaka huu 2020, ni vingi sana nimeviandaa kwa ajili yenu. Sita disappoint. Hello everybody, msanii wako hapa Zau Lady, nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Haya. Ukienda YouTube utaikuta, kila sehemu nimeshaipandisha, kwa hiyo ni wewe tu. Nikupe kionjo kidogo. Mwenzio, sura wapi nitaiweka? Ukisema leo hii mimi na wewe basi, kwani unioni kila saa kila dakika ninavyojishebedua, ukiongea chochote nacheka. Maji ya nanasi si ndo usemaga nikutunzie, mkwaju wa farasi nawe utunze baba. Navyokupenda mpaka basi nisile hata nikuangalie, nitashiba tu yangu furaha niwe nawe. We ni wangu mie, haya haya, nishike nikufikishe mi wako wewe, haya haya, nishike nikufikishe. Tukae humo.
Mtu akitaka kukutafuta kupitia mitandao ya kijamii,
Yeah, natumia Zau Lady.
Facebook.
Zau, Facebook Zau Lady Juma, Insta Zau Lady, YouTube Zau Lady, Twitter Zau Lady, Snapchat Zau Lady and everywhere.
Bwana, kila sehemu ni Zau Lady. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Usikae kinyonge mwanangu, tuishi humo humo.